Ile time ya sports update ndani ya Daily Dose ya SamMisago TV ndio hii hapa. Karibu ni kufahamisha yaliyojiri kwenye anga la kimichezo hapa na kwingineko ulimwenguni. Mimi naitwa Idi Mula. Lakini taarifa njema kwa Watanzania ni kwamba bado wanaendelea kufarijika kwa sababu habari njema kutoka Morocco ni kwamba Simon Happygod Msuva amefanikiwa kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa club ya Difaa El Jadid kwa msimu wa mwaka 2019. Simon Happygod Msuva ameposti picha ikimwonyesha ameshika tuzo hiyo huku akimshukuru Mungu na Watanzania kwa ujumla kumpa sapoti kwa ajili ya maisha yake ya soka. Lakini Simon Happygod Msuva amezungumza kwamba mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo Watanzania bado sisi tunafarijika kwa sababu jambo kama hili ni jambo la kheri na linatangaza soka la Tanzania na kuonyesha vipaji vilivyopo hapa nchini. Kila la heri Simon Msuva katika maisha yako ya soka. Lakini tukiachana na hayo, twende sasa barani Ulaya. Romelu Lukaku, raia kutoka Ubelgiji ambaye anasakata kabumbu katika klabu ya Internazionale Milan, amefunguka katika kituo cha Sky Sports kwenye exclusive interview na kutoa sababu ya yeye kuondoka Manchester United. Lukaku alizungumza kwamba alikuwa hafanyi vizuri, lakini pia alikuwa hachezi, ndo akaona chaguo sahihi kwake yeye ni kuondoka na kuelekea katika klabu ya Inter Milan. Lakini Lukaku amesema kwamba baada ya kuona haya alienda moja kwa moja katika ofisi ya bosi na kumwambia kwamba nataka kuondoka Manchester United, na kwa sasa tunamshuhudia huko akiwa katika klabu ya Internazionale Milan. Lakini Lukaku amezungumza kwamba tayari anaona pengo lake limeshazibwa kwa sababu kocha Manchester United ameshatafuta suluhisho, lakini sisi tunaona bado kwa sababu Manchester United wanaendelea kupoteza michezo kadha wa kadha. Lakini Lukaku alizungumza hayo katika kituo hicho cha Sky Sports. Hatimaye tumalize sasa kwenye usajili. Bado dirisha dogo la usajili halijafungwa na tunashuhudia timu kadha wa kadha kufanya usajili kuimarisha vikosi vyao. Tukianzia na Arsenal, nayo iko katika mazungumzo ya mwisho kuhakikisha kwamba wanamnasa beki wa klabu ya Flamengo iliyoko nchini Brazil. Namzungumzia Mari. Huyu ni beki ambaye anasakata kabumbu huko nchini Brazil na Arsenal inaonekana ipo katika mazungumzo ya mwisho kuhakikisha kwamba wanamsajili beki huyu kutoka Brazil kwa mkopo. Lakini pia Manchester United nayo iko mbioni na kumetajwa wachezaji wawili ambao wanawawania katika safu nzima ya ushambuliaji. Mchezaji wa kwanza ambaye anatokea huko French Ligue 1 ambaye anakipiga katika klabu ya AS Monaco, namzungumzia Slimani, ni raia wa Algeria. Hii ndio target ya kwanza kwa Manchester United, lakini pia target yao ya pili ni mchezaji ambaye ni raia wa Nigeria, Odion Ighalo, ambaye anachezea huko katika ligi kuu ya China katika klabu ya Shanghai Shenhua. Lakini Odion Ighalo ni mchezaji ambaye ana uzoefu, lakini pia Slimani ametokea Leicester City kuelekea AS Monaco, huku Ighalo akitokea Watford kuelekea huko Shanghai Shenhua ya nchini China. Kwa hiyo kama mwalimu Ole Gunnar Solskjaer akifanikiwa kumnasa mmoja kati ya wachezaji hawa, basi kikosi cha Manchester United kinaweza kuimarika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia raia wa Argentina Paulo Dybala amezungumza kwamba yeye kwa sasa hafikirii kuondoka katika klabu ya Juventus, na hii imekuja baada ya sababu za klabu ya Spurs na Manchester United kutaka kumnasa mshambuliaji huyu wa Juventus. Katika dirisha kubwa la usajili, Spurs waliweka kiasi cha paundi milioni 64 kuhakikisha wanamnasa Dybala, lakini Dybala alikataa ofa hiyo. Lakini baadaye Manchester United nao wakatia mguu wao, Dybala pia akakataa ofa hizo kwa timu zote mbili za nchini Uingereza. Dybala amezungumza haya kwamba mkataba wake wa Juventus umebakisha miaka miwili. Kwa hiyo kama akimaliza mkataba wake na Juventus ikikubali kumruhusu abaki au aondoke, basi anaweza kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi Paulo Dybala hafikirii kuondoka katika klabu ya Juventus Turin. Bila kusahau tunapigwa nguvu kubwa na MBet. Hii ni nyumba ya mabingwa, inakusihi wewe mwanamichezo kutandika jamvi lako kuhakikisha kwamba unapata pesa ambayo unahitaji kulingana na kiasi ambacho umekiweka. Ligi kuu zinaendelea barani Ulaya, La Liga Santander, French Ligue 1, German Bundesliga na FA Cup leo zinaendelea kurindima. Kwa hiyo hakikisha unatandika jamvi lako kwa usahihi kabisa ili kuweza kupata pesa kutoka MBet, na wamekwambia kwamba ni nyumba ya mabingwa. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa bingwa, hakikisha unatandika jamvi lako kupitia app ya MBet. Lakini pia tuko na DStv wanakwambia Weka kitu upate vitu. Ukinunua kifurushi kimoja unapandishwa kwenda kifurushi cha juu zaidi. Yaani ukinunua kifurushi cha bomba unapelekwa kwenda kifurushi cha family, lakini pia ukinunua kifurushi cha family unapelekwa kwenda kwenye kifurushi cha compact. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chochote cha DStv kupandishwa katika kifurushi cha juu zaidi. Kwa hayo na mengine mengi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mola, nimekuletea sports updates na hii ilikuwa ni Daily Dose.